Baba Kasembe,
Karibu.
njoo mara moja na mazungumzo na wewe.
Umasikini wangu, umasikini wangu ndo umefanya nadhalauliwa. Umasikini wangu unafanya nifanye maamuzi baadaye nijejutia. Umasikini wangu, na kwa nini wende nacho ndo wanaongezewa. Umasikini wangu, basi badili ratiba na situanze kupewa. Umasikini wangu, oh, umasikini wangu.
Niambie brother.
Sikia Baba Kasembe, ule mpango ambao tuliopangwa kwenda kuvunja ile duka, mpango umeahirishwa.
Umegairishwa vipi tena? Kwani umesahau kwamba ndo mambo yanayotufanya sisi tuweze kula, tuweze kupata chakula? Tunagairishaje kiasala sala hivi?
Kuna vijana wawili walienda kubomoa lile duka. Inavyosemekana wote wawili wamegeuzwa kuwa funza.
Mungu wangu.
Itimizi, yule mama ni mchawi, ana asili ya kishirikina.
Wamegeuzwa kuwa funza? Hii imewezekanaje? Na wakati kiroba cha mchele tulichukua na tukagawana 50,000 50,000. Hao wamefanyaje mpaka wakageuza kuwa funza?
Mzee, sio swala la ubishi. Wewe una familia na mimi nina familia. Kwa tupambane kivingine, lakini ile kazi ambayo tuliopanga naomba tuiache.
Okay. Nimekuelewa brother. Tutazungumza baadaye. Ondoka.
Naona shida zimetanda, zimekuwa nyingi, nashindwa pa kuelemea.
Binti yangu, najua itakuumiza sana, lakini lazima nilale na wewe ili tuondokane na hii hali duni ya kimaskini. E Mungu wangu, najua nakukosea, lakini sina namna. Umaskini umenichosha. Nalala na binti yangu, hawezi kufa, ataishi tu, lakini tujikwamue na huu umaskini unaotutesa. Kasembe mwanangu.
Naam baba.
Mimi sielewi ni kwa nini, lakini kila kitu nachokifanya mwanangu kinaenda OP, na maanisha hakifanikiwi. Mungu nisamee kama nitakuwa nafanya makosa. Twende mwanangu kalale.
Mume wangu,
Vipi tena, mbona umekuja bila bidhaa?
safari yenyewe imekuwa ina baraka maneno. Tumeenda kule tumekuta amefunga. Kwa nikaona bora turudi kuliko ninunue ile sehemu ambayo amesema ni unga.
Ina maana umeshindwa kujiongeza mke wangu. Okay, nimekuelewa. Leta hiyo hela. Leta hiyo pesa. Sasa naenda mwenyewe, nitakuja na chakula.
Sawa.
Sawa. Ndani kuna unga kidogo. Wapikie watoto uji, kama nitakuja na chakula ndo baadaye tutakula chakula cha kueleweka. Sawa.
Sawa.
Sawa mwanangu Kasembe?
Naona shida zimetanda, zimekuwa nyingi, nashindwa pa kuelemea. Yani ni tabu, wapi penye afadhali? Na ninakoma maana ndiyo baba, japo zinazidi nashindwa hata kuelewa.
Yani ni adhabu inanichosha hii hali. Kila pakikucha fadhali ya jana, maana kila leo tabu sana. Maisha magumu na tushazoea kulala na njaa.
Sitaki. Sitaki. Sitaki bwana.
Emwacha.
Sitaki, mna mkorofi.
Wanangu, kwa nini mnapigana?
Kasembe ndo mkorofi ananiambia mimi napenda kula kula.
Lakini mama si kweli, nimekaa naye hapa ananipigisha stori eti yeye anapenda ugali na maharage mara nini, mimi simuelewi.
Sasa kwani watoto wangu, hata kama mtu akiongea kauli hiyo, kwani ni lazima mpigane jamani? Mimi napenda watoto wangu muishi kwa upendo, sawa?
Ndio.
Sawa. Mkorogo mbea tu.
Niache.
Kwa hiyo mwambie mama kama sio mbea.
Sitaki. Sitaki.
Acha umbea.
Mwambia mama.
Buka. Korofi wako.
Sitaki Kasembe.
Karobo wewe mkorofi. Kafi. Unakimbilia kwa mamako. Wewe.
Kasembe, wewe si ndio mkubwa?
Mama. Ndio.
Kwani mnapigana?
Ah, mama huyu mgomvi.
Nini maana kuwa mkubwa na nini maana kuwa mtoto mdogo?
Yeye Kasembe ananisukuma hivi, kwani umemwambia mama?
Azala, mnajua nini nitawapiga eh? Wewe. Na kwa ninavyoongea mnazidi kuendelea kupigana hapa. Hivi mnajua kama mimi nitawapiga? Yaani maisha yetu yenyewe tu kupigana tosha. Mnataka kuleta tatizo tena, si ndio?
Hapana.
Hivi kwa mfano hapa mkapigana mkaumizana, hizo pesa za hospitalini tutatoa wapi? Mnajua fika baba yenu akitoka hapa kwenda kutafuta hiyo 1000 akiipata inaishia kwenye dagaa ama unga tule tushibe. Mnataka kuleta matatizo, si ndio? Ha? Hivi kwa nini mnashindwa kujihurumia na kuhurumia maisha yetu nyie? Ha? Sasa hiki mlichokifanya, akifika baba yenu namwambia ili kusudi kuwa apige au apige baba yenu. Si kila siku mnapenda niwe napiga kelele na nyie? Simeshindwa kucheza kama ndugu, mmeshindwa kuelewana kama ndugu mtu na mdogo wake, si ndio? Si ndio? Sasa hiki kitu mlichokifanya mimi siwezi kuishia kwangu. Kitaenda kwa baba yenu.
Tusamee.
Waone mnavyotia huruma kama kweli vile. Mna hakika nikiwasamee mtaishi kwa upendo na amani. Na mkirudia.
Ndio. Tupige.
Msipofanya hivyo, humu ndani hamli wiki nzima. Mfano wewe Karobo, unaweza ukashinda bila kula siku 3 wewe.
Hapana mama, mimi siwezi, napenda kula.
Sasa kama huwezi, kwa nini ndio unakuwa namba 1 kwa mkorofi?
Nisamee mama.
Nyie, sitaki tena hiyo tabia yenu endelee.
Sawa mama.
Tumeelewana? Simameni hapo.
Asante mama.
Karibu.
Asante sana.
Nimefurahi kukuona tena.
Umefurahi na utafurahi sana kwa sababu utaniona mpaka utachoka. Unajua, nimekuwa ni mtu mwenye furaha sana tangia nikufahamu wewe. Wewe ni rafiki mwema sana kwangu. Na natamani tuendelee kuwa na urafiki zaidi ya hapa ambapo tumefikia. Kwa hiyo tu hapa cha kuomba ni Mungu atubariki, tuendelee kuwa na urafiki, urafiki udumu.
Natamani iwe hivyo kama unavyowaza wewe, kwa sababu nimekuwa mtu mwenye furaha na matamanio makubwa sana. Tangu nikutane na wewe, umekuwa mtu kunitoa majonzi na kuniweka kwenye faraja wakati wote.
Kwa kweli mimi mwenyewe nimefurahi sana.
Na isitoshe wewe ni mwanamke mzuri sana, tena sana. Unajua kuna muda nakaaga nabaki na kufikiria tu, na ndio maana napata ujasiri wa kuja kutembelea hapa kwako. Kweli Mungu ni mwema, na naomba sana azidi kubariki, tuzidi kuwa karibu. Sitamani urafiki wetu uje ufike mwisho.
Mume wangu. Mume wangu. Habari za majukumu mume wangu. Mume wangu. Tutaishi hivi mpaka lini? Basi ya mambo yafike mwisho. Za kazi mume wangu. Hayo mambo yataisha lini mume wangu? Basi afike mwisho.
Hebu achana na mimi basi. Mbona unapenda sana kunishobokea wewe mwanamke? Yaani ukiona nimeshaanza kupata furaha nje, wivu wa nini sasa? Roho ya kichawi hiyo.
Ina maana kashamtafuta mwanamke mwingine nje na ananiambia kabisa jinsi gani anipendi tena. Mume wangu, unaenda wapi tena?
Nini?
Umeingia dakika dakika unatoka tena.
Sasa unataka nikae ndani nafanya kitu gani? Eh? Kuna kitu gani ndani cha kunipa mimi furaha humo? Nyumba ya kwangu nimeijenga kwa pesa zangu, lakini hainipi furaha. Acha nikatafute furaha huko nje. Kwa nini lakini? Eh? Ah, hebu niache bwana.
Mume wangu.
Zabibu,
Abe.
nimekuwa nikikuhudumia kwa muda mrefu sana. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu we ni binti wa 2000. Kabinti karembo ambaye unavutia sana moyo wangu. Na ndio maana sioni hasara yoyote mimi kumwaga pesa kwa ajili yako wewe.
Oh, kweli?
Sasa iko hivi. Unajua leo ni siku adhimu sana ambayo nilikuwa nikiisubiria kwa hamu mno. Na nimeshalipia chumba sasa hivi lodge kwa ajili ya mimi na wewe. Nahitaji twende kule, sehemu ya faragha baina yangu mimi na wewe. Kwa hiyo nafasi hii nafikiri ni nafasi pia adhimu kwa upande wako, wala haupasi kuichezea.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu unachomaanisha. Nisijifanye mtoto kutokuelewa. Una maana twende guest, si ndio?
Ya, ninachomaanisha ni kwamba twende guest mimi na wewe. Sijui unanielewa. Na nashukuru sana kama umenielewa, kwa sababu nilikuwa na hofu, nilihisi kwamba wewe ni bado mdogo, kwa hiyo ingekuwa ngumu sana kukuambia jambo kama hili.
We, mi mdogo. Uwe mbamba tu, lakini treni inapita. Twende nikakuonyeshe mambo.
Ah, unasema kweli?
Eh, kweli.
Unanitisha sasa.
Nakutisha nini? Ukazani hizo ndevu ndo nitaogopa. Mimi siogopi chochote.
Ah. Basi nafikiri tuondoke, tusipoteze muda sana hapa, sije mambo yakaharibika.
Asante.
Samahani brother.
Samani ya nini babu? Wewe unatembea vipi unachezea chezea simu? Eh? Yaani unashindwa kufocus mbele, wewe uko busy na simu. Sisi wenyewe tuna simu vile vile, tena za thamani kubwa kuliko upuuzi wako.
Brother, hii simu ni ya samani lakini nimeshakuomba samani kwa sababu tayari nimeshawafamia. Samani bro.
Unajua nyinyi vijana mna shida sana katika hii dunia ya leo. Mimi natamani tungekuwepo watu wazima na wazee tu kwenye hii dunia. Ila nyinyi vijana ambao mnachipukia chipukia sasa hivi. Tena unajifanya samahani, hauna cha samani chochote. Nyinyi ndio vibaka wenyewe. Taka uniibie wewe mshenzi mkubwa wewe.
Sasa bro, nishakuomba msamaha. Unajua binadamu bwana, ukiomba msamaha ndo unaanza kupanic. Samahani, si ameshaisha ndugu yangu.
Baby, achana naye bwana, tuondoke.
Ah, yaani amenikwaza sana huyu. Unafikiri?
Achana naye bwana.
Sawa ndugu yangu.
Achana naye tuwai bwana.
Potea!
Ah, poa sana.
Nyinyi ndio wauni vibaka wenyewe, unajifanya samahani samahani, kumbe unataka utuibie.
Tuondoke bwana, achana naye baby.
Ah, yaani amenikwaza sana. Sijui kwa nini unakuwa na wivu.
Baba, huku umenileta wapi? Mbona umenileta maeneo ya vichakani? Umenitoa nyumbani, umeniambia mwanangu twende na kupeleka sehemu, nashangaa umenileta hapa vichakani. Baba, mbona nijibu? We baba, nijibu basi.
Mwanangu kasema,
Na baba.
hivi wewe unafurahia hii hali ya maisha tunayoishi na mama yako pale nyumbani?
Hapana.
Maisha kudharauliwa na kila jirani.
Hapana.
Maisha wanangu, mkitembea kucheza na wenzenu wanakuwa wanawasema vibaya kwamba wazazi wenu maskini, wazazi wenu hawana hela. Wewe unafurahia?
Hapana.
Basi sasa kuna kitu tunatakiwa tukifanye mwanangu, ili tuwe matajiri, sawa?
Kitu gani?
Sasa sikia, unasikia mwanangu,
Baba, basi tufanye haraka haraka iko kitu ili tuwe matajiri.
tufanye. Halo mjomba, hilo duka la Mcha Mungu kompyuta silioni. Nimeshafika Kariakoo hapa, nipo kabisa Kariakoo hapa, silioni hilo duka. Ah, mjomba, unajua mjini ni wajanja mjomba, nikienda kwenye maduka mengine nitapigwa. Nimeshauliza sasa, ukiuliza kishamba wanakupiga pia. Unataka niibiwe? Sioni kabisa.
Kaka, unatafuta Mcha Mungu Computer Accessories, si ndio?
Na Mcha Mungu Computer Accessory.
Mcha Mungu Computer Accessories sio mbali, ni pale.
Ah, kumbe ni karibu tu. Mcha Mungu Computer. Asante sana kaka. Kiukweli kiongozi, uaminifu hauna kona kona. Uaminifu wako na bidhaa zako zinanifanya nimetoka mkoani, nimetoka Sumbawanga na kuja kuchukua desktop kwako. Ebane watazamaji, kama unataka desktop, unataka kufungua library, wewe ni mwigizaji, una kundi la sanaa na unakosa
Vifaa vya kueditia
vifaa vya kueditia, vyote vinapatikana hapa Mcha Mungu Computer Accessory. Labda waambie bei zake ni rahisi, waambie mwenyewe.
bwana, kwa 225,000 tu library yako imekuwa imekamilika. Hapo utakachoongeza tu ni hard disk kulingana na uwezo ambao wewe mwenyewe unataka. Ukitaka hard disk terabyte 4 tunayo, terabyte 10 tunayo, terabyte 3 tunayo, GB 500 tunayo, kulingana tu na wewe mwenyewe namna mzigo unataka kutia. Kwa hiyo ukija hapa library yako imekamilika. Swala la mashine 250,000 tu unakamilisha vifaa vyako vyote, vikifika ni wewe kufunga na kuanza kuwahudumia wateja. Kwa hiyo karibu kiongozi, karibu sana
Pia asante sana. Oya, kuna kitu kinaitwa utapeli, yani kwa lugha rahisi kupigwa. Usikubali kupigwa na kati watu waaminifu wapo. We fika Kariakoo hapa mtaa gani? Mtaa gani?
mtaa wa Grey na Likoma.
Mtaa wa Grey na Likoma.
Ukifika Grey na Likoma ukiona uelewi, ukipiga namba yetu tu hiyo, tunakufuata mahali ulipo.
Kumbe hata namba yao ya simu ipo. Mimi nilipiga namba ya simu ndio maana nimefika bila wasiwasi.
Hey, kabisa, karibu sana
Jamani, yani kama unataka vifaa vya kuedit, kufanyeje wewe msanii, mfungua libraries, fika hapa Mcha Mungu Computer. Unapata vifaa vizuri kabisa hapo vinadumu hivi.
kabisa.
Kwa sababu na jamaa wangu alivichukua mwaka wa pili sasa bado anavitumia.
Vitu vyetu ni uhakika, hatuna ubabaishaji, hatuna kona kona.
Ogopa kupigwa wewe, njoo uchukue vifaa huku, shauri yako.
Mimi tayari nimeshafika, nachukua mzigo wangu narudi Sumbawanga. Haya.
Karibu sana.
Asante sana. Nani vioo viko wapi? Ah, kioo hicho hapo. Okay. Na nani bado mashine mbili.
Bado mbili sina napeleka kwenye gari unarudi.
Sawa. Ngoja nipeleke kwa.
Au nikusaidie?
Nisaidie hichi hapa vioo viwili pande.
Sawa.
Jamani, ogopa kupigwa hapo.